Yesu kwenye hilo eneo. Maanake kila mahali alipoingia, kila mji aliyoingia, mapepo yalijua. Ndio maana kuna mahali pengine wachawi na waganga waliunda njama wakasema tumfukuze kwenye mipaka yetu. Kwa nini? Kwa sababu Yesu mahali popote alipokuwa alikuwa anajulikana mwilini na rohoni. Alikuwa na mamlaka mwilini na rohoni, na mamlaka yake ilikuwa na nguvu sana kwenye ulimwengu wa roho. Ndio maana ilikuwa rahisi sana kumiliki katika ulimwengu wa mwili. Ndio maana mtumishi wa Mungu, usijaribu kuishi maisha ya kawaida huku duniani ukaona watu wanafanya biashara kwa kawaida, wanafanya kazi kwa kawaida, wanaishi kwa kawaida, na wewe ukajaribu kuiga kama Kristo kuishi hivyo, haiwezekani. Kwa nini? Kwa sababu wewe uko kambi tofauti. Wao kama wako kambi zingine, shetani hana shida nao, lakini wewe uko kambi ya Yesu wa Nazareti. Kwa hiyo ujue kuna vita unaokutana nao, lakini ili uweze kumiliki na kutawala, ili uweze kushinda hizo nguvu, lazima tu uvikwe uwezo wa Roho Mtakatifu. Hakuna njia nyingine. Uwe na ushirika na Roho Mtakatifu. Unapokuwa na ushirika na Roho Mtakatifu, maana unapewa mamlaka, unaongezewa mamlaka. Ndio maana Yesu alibadilishwa kabisa. Watu wote wanaovikwa nguvu za Roho Mtakatifu wanabadilishwa kabisa. Mimi nimeshuhudia kwenye maisha yangu. Kuna vijana ambao Mungu alinipa nafasi wakati nikiwa shuleni, alinipa nafasi ya kukaa nao kama ndugu zangu ambao nilikuwa nawafundisha na kuwaelekeza habari za Yesu. Wengine walikuwa hawajaokoka, lakini waliokokea mikononi mwangu nikisema nao habari za Yesu. Na niliposema nao nikawa na kikundi kama cha vijana kama 15 hivi. Amen. Kadri tunavyoenda, kuna siku moja Roho Mtakatifu alitushukia tukiwa kwenye eneo la maombi. Tuko pamoja mtumishi wa Mungu? Tulikuwa na ibada kubwa za wanafunzi kama kawaida, lakini nilikuwa na ibada nao ya kipekee ya kukaa nao mbele za Bwana na kuwafundisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ile shule ilikuwa ya bweni, kwa hiyo nilikuwa natenga muda ule baada ya maandalizi yote tumemaliza, tumesoma. Baada ya hapo usiku, kabla hatujaenda kulala, ninakaa nao kwenye eneo fulani na kuzungumza nao na kuomba nao. Bwana Yesu asifiwe sana. Siku moja Roho Mtakatifu alitushukia, sitakuja kusahau. Na kati ya vijana wale wanaonipigia simu wanasema ile siku sitasahau, Roho Mtakatifu alishuka kwa kiwango ambacho sio cha kawaida. Niliona watu wanaanguka, niliona wale vijana wanaanguka kama karatasi. Na baada ya muda wakaanza kunena kwa lugha. Na walinena kwa lugha. Siku ile tulichelewa sana kutoka kwa sababu nguvu za Mungu zilikuwa nyingi. Nakumbuka kuna kijana mmoja, kuna dogo mmoja alikuwa ameruka ukuta. Sasa sisi tumeondoka kwenye lile eneo, akapita kwenye lile eneo na yeye nguvu za Mungu zikamshukia akaanguka chini. Bwana Yesu asifiwe sana. Alikuwa hahusiani na ile nguvu, lakini ile nguvu ilikuwa bado imekaa kwenye lile eneo. Tuko pamoja mtumishi wa Mungu. Sasa sikiliza, ile nguvu iliposhuka iliwageuza wale vijana wakawa watu wengine kabisa. Wengine walikuwa hawajamjua Yesu tangu utoto wao, lakini siku ile walipopokea uwezo wa Roho Mtakatifu ndipo walipojua na walibadilishwa kabisa. Na leo hii wengine ni wahubiri, wengine wanaandika vitabu, lakini nguvu iliyoshuka ni siku ile. Ilishuka siku ile. Nguvu ikiteremka inaweza ikakubadilisha mpendwa. Haijalishi ukoje, lakini Mungu aliye hai akishuka ndani yake kwa uwezo wa Roho Mtakatifu utabadilishiwa silaha. Na mimi ninaona kuna mtu mmoja anabadilishwa wiki hii, anapewa silaha nyingine katika wakati huu wa mwisho. Hebu piga kelele kwa Yesu wa Nazareti. Hautakuwa kama ulivyokuwa. Haleluya, haleluya. Nina uhakika na ninajua hautakuwa kama ulivyo. Baada ya semina hii utakuwa mtu mwingine kabisa. Manake utafunikwa na nguvu na mamlaka ambayo sio ya kawaida. Kwa hiyo kama wachawi walikuwa wanakatisha kwenye mazingira yako, oh, watashangaa sana ya kwamba hiyo njia haipitiki tena, maana kuna mtu mmoja amepewa mamlaka zaidi yao. Na ninamwomba Mungu akupe mamlaka hii wiki. Hebu piga kelele kwa Yesu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo lingine la msingi.
Msingi la kukuongezea kwa siku ya leo, kujazwa Roho Mtakatifu kuna kuongezea mamlaka katika ulimwengu wa roho. Kujazwa Roho Mtakatifu kuna kuongezea mamlaka katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitabu cha Waefeso, kitabu cha Waefeso 5:18. Waefeso 5, Waefeso 5:18. Waefeso 5 mstari wa 18. Mahali hapo maandiko yanasema, tena msilewe kwa mvinyo ambamo mna ufisadi, bali mjazwe Roho Mtakatifu. Bali mjazwe Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bali mjazwe. Kujazwa Roho Mtakatifu maana yake nini? Maana yake nguvu inayokuwepo ndani yako ya Roho Mtakatifu inakuwa na nguvu ya kukuendesha, inakuwa na nguvu ya kukuongoza na kukusukuma kwa kiwango ambacho wewe hauko huru kufanya kile unachotaka, bali ile nguvu ndiyo inayokusukuma. Kama maandiko ambavyo yanasema, Yesu alipojazwa akaongozwa na Roho kwenda nyikani, Roho ndiye aliyemsukuma. Kwa hiyo unapojazwa nguvu za Roho Mtakatifu, maana yake lazima ndani yako ziwe na uwezo wa kukuendesha, sio wewe uziendeshe, wewe zenyewe ndizo zikuendeshe. Maana yake ni nguvu ambayo inapita kiwango. Kuna wakati mtumishi wa Mungu inatakiwa muombe Mungu kwamba nguvu za Mungu ziwe kubwa ndani yako kwa kiwango ambacho zikuzidie. Nguvu za Mungu zikiwa ndani yako kubwa, kuna wakati nguvu za Mungu unazisikia Mungu akiachilia nguvu ndani yako, unajisikia hata usingizi unatoweka kabisa. Sijui kama umewahi kukutana na hiyo nguvu, unashangaa tu, unatamani ukalale, lakini kwa namna ambavyo nguvu imekufunika hauwezi ukaenda kulala, wala usingizi hauwezi kuja, isipokuwa unatakiwa tu kwenda kwenye maombi. Kwani kwa sababu nguvu za Mungu zimekuatamia. Kuna namna nguvu za Mungu zikikujaza ndani yako, zinakuwa kwenye kiwango cha juu sana cha kufurika. Kuna wakati nguvu za Mungu zikijaa ndani yako, unaweza ukatamani uwapunguzie watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijui, lakini kwa watumishi wa Mungu ni mashahidi. Kuna wakati nguvu ya Mungu inakujaza, unasikia nguvu na upako na uwezo wa Roho Mtakatifu kiasi cha kwamba unatamani mtu mwingine ungeweza kumgawia, au ungetamani ubandike watu mikono wapokee. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini? Kwa sababu ziko kwenye kipimo cha juu na kiwango cha juu ndani yako. Ndio maana unaona kwenye kitabu cha Matendo hawa ndugu walipojazwa, mitume na wale wanafunzi walipojazwa, maandiko yanasema walianza kunena kwa lugha kwa kadri Roho Mtakatifu alivyowasukuma, kwa kadri Roho Mtakatifu alivyowajalia kutamka, manake alivyowasukuma. Kwa hiyo wao wenyewe hawakutaka, inawezekana hawakuwa na huo mpango wa kunena kwa lugha, lakini ile nguvu tu, kwa sababu imezidi kipimo, inawaendesha, manake wanajisikia tu ile lugha inakuja. Ndio maana kuna watu wengine wanasema nikiingia kwenye maombi mbona naona kama vile ninachoka, naona nikiomba dakika mbili. Sikiliza mtumishi wa Mungu, unachotakiwa ni kujazwa nguvu za Mungu, kwa sababu nguvu za Mungu zikijaa ndani yako, haijalishi uko kwenye mazingira gani, utajisikia kuomba tu. Utajisikia kuomba tena, utaomba kwa kiwango ambacho na kwa muda ambao haukutarajia. Maanake unaweza ukaomba asubuhi, mchana, jioni, uko kwenye maombi. Ndio maana kuna watu wengine huwa hawaelewi. Mtu akijazwa Roho Mtakatifu anaweza akakaa kwenye maombi, akakaa kwenye maombi kiasi cha kwamba asione muda kwamba ni saa ngapi. Anaomba mpaka jioni, anaomba mpaka jioni.
Na ikifika jioni anauliza ni asubuhi au ni mchana au ni jioni. Anauliza kwa sababu hana kumbukumbu. Kwa nini? Kwa sababu nguvu za Mungu zikifunika zinaweza zikakufanya ukaomba ukahama kabisa kwenye ulimwengu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kitabu cha Matendo 1 mstari wa 4 hadi wa 8. Matendo sura ile ya kwanza mstari ule wa 4 na wa 8. Maandiko mahali hapo yanasema, hata alipokuwa amekutana nao aliwaagiza wasitoke Yerusalemu, bali waingoje ahadi ya Baba ambayo mlisikia habari zake kwangu. Mstari wa 8 anasema, lakini mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi na Samaria na hata mwisho wa nchi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la kwanza ambalo unatakiwa kujua kwenye hiyo mistari, kujazwa Roho Mtakatifu kwa Mkristo sio uchaguzi, ni lazima. Sema ni lazima. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu mgeukie jirani yako mwambie ni lazima kujazwa.